Kanisa linathibitisha kwa utumishi ulio dhahiri. Kwa hiyo hatukusimiki kwa ajili ya cheo, tunakusimika kwa ajili ya wito wa kipawa ambacho mwangalizi uliye chini yake amethibitisha kwamba wito upo na kipawa kipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kupitia mwangalizi wako amesukuma kwamba leo utengwe rasmi kwa ajili ya kazi uliyoitiwa na Yesu Kristo. Unawajibika kwa aliyekuita ambaye ni Kristo, lakini kitaasisi na kimfumo unawajibika kwa mwangalizi aliyethibitisha wito wako, kwa sababu uko ndani ya taasisi, unahitaji kufuata maono na utumishi wako kuheshimu maono na mamlaka ambayo uko chini yake. Kumbuka, huwezi kuwa na mamlaka kama hauko chini ya mamlaka. Huwezi kuwa na mamlaka kama hauko chini ya mamlaka. Maana yake sasa unapewa mamlaka ya kutumika, utakuwa na watu chini yako ambao wanakutazama wewe kama kiongozi. Kama hauko chini ya mamlaka iliyo juu yako, hakuna atakayekuwa chini ya mamlaka yako. Utapoteza ule uwezo wa kuongoza. Unapata uwezo wa kuongoza unapokuwa chini ya uongozi rasmi. Na sisi tunapoweka mikono juu yenu, tunaitika na kukubaliana na Kristo na Roho Mtakatifu ndani yenu. Lakini pia tutaangalia ushuhuda wa tabia, mwenendo, ambavyo hasa hasa ndio vinakufanya wewe mikono tunayokuwekea iwe ya baraka, na lolote litakalotokea una mahali pa kukimbilia. Kusimikwa ni kutambuliwa. Mtu akikuuliza wewe nani amekuwekea mikono, una ujasiri wa kumtaja kwa sababu yupo aliyekuwekea mikono. Hujajiteua mwenyewe ukajipeleka mwenyewe. Kwa hiyo baraka hizi za mikono ni kuweka mamlaka, pia baraka, lakini pia na nidhamu katika utumishi. Basi kwa haya, kama sio mengi sana au ni machache, tuongozwe na Roho. Piga magoti tunapokwenda kuweka mikono juu yenu, na nitamke tamko rasmi la pamoja kwa ajili yenu, lakini kwa ajili ya kila mmoja wenu binafsi. Karama na vipawa ndani yako kwa wito na kipawa ndani yako cha huduma vikatende kazi sasa kwa kadiri ya ulivyoitwa, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kutimiza maono ya Kristo ndani yako mpaka wakati wa unyakuo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunaweka mikono juu yenu. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa na kusimika kuwa mchungaji chini ya Wapo Mission International kwa ajili ya wito ule ulioitiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, ninakusimika wewe kuwa mchungaji chini ya Wapo Mission International kuanzia sasa kulingana na wito ule ulioitiwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakusimika sasa Chini ya Mission International kama mchungaji, ukatumike kwa kadiri ya wito ulioitiwa, na vipawa na karama vitende kazi ndani yako katika jina la Yesu.